Ya kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu Novemba 27. Leo tumekutana hapa kwa ufupi kabisa kuweka utaratibu ambao utatusaidia kuanzia ngazi ya mashina mpaka wilaya kuhakikisha chama chetu kinafanya vizuri katika mitaa yote 106. Na mimi nitumie nafasi hii kukupa taarifa fupi ya namna ambavyo sisi kama chama tumeshafanya shughuli mbalimbali zinazohusu maandalizi ya uchaguzi wetu kama ambavyo chama kimekuwa kikituelekeza kwa nyakati tofauti tofauti, na leo tunafanya kazi mbili kubwa hapa leo. Moja, tutazindua kauli mbiu yetu ya uchaguzi wa serikali za mitaa sisi kama wilaya ya Kinondoni, na kauli mbiu hiyo utatuzindulia wewe. Lakini pili, tutagawa bendera katika mashina yote ya wilaya ya Kinondoni. Kila mwenyekiti wa shina ataondoka na bendera hapo ukumbini. Lakini zipo bendera ambazo ni mpango maalum wa idara ya uenezi, wamefanya kazi na hapa zimeandaliwa kwa kila kata. Tatusaidia pia kuzikabidhi kwa wahusika ili ziende zikawekwe katika maeneo ya kimkakati. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wilaya ya Kinondoni tumeshakaa vikao vingi kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi. Tumeshaweka mikakati yetu muhimu kwa ajili ya kushinda uchaguzi huu. Ipo mikakati ambayo tumejiwekea sisi wenyewe na hatutamwambia mtu, ila wataiona kwa vitendo. Ipo mikakati ambayo tunaambizana kama wana CCM kuhakikisha kwamba chama chetu kinashinda. Na katika taarifa yetu ya kazi nitakukabidhi. Yapo mambo ambayo sitayasoma hapa wala sitayasema, najua utayaona na kazi hizo tumezifanya. Katika kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kufanya vizuri katika shughuli zetu hizi, tumehakikisha kila ngazi imefikiwa kwa kupitia ziara mbalimbali, na mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya ametuongoza kufanya hizo kazi. Leo wewe unatusaidia kutengeneza hamasa, kutujengea ujasiri, kuimarisha umoja na mshikamano tulionao ili chama chetu kiweze kufanya vizuri zaidi katika wilaya yetu. Lakini tukuhakikishie kupitia mkutano huu na wana CCM walioko hapa ni mashahidi kwamba viongozi wote walioalikwa hapa, kwa muhtasari, tunao wenyeviti wa mashina wote wa wilaya nzima ya Kinondoni, tunao wenyeviti, makatibu na wenezi wa CCM wa matawi yote ya wilaya ya Kinondoni, tunao wenyeviti na makatibu wa jumuiya zote za CCM za matawi wilaya ya Kinondoni, tunao makatibu wa elimu na malezi wa wazazi wa matawi yote ya wilaya hii, tunao makatibu wa hamasa wa vijana wote wa wilaya hii, lakini tunao wajumbe wa halmashauri kuu wanaotoka jumuiya ya wanawake kuja chama wa matawi yote, na hao niliowataja wako kwa levo ya kata pia zote 20 za wilaya ya Kinondoni. Kwa leo utazungumza na viongozi wote wa CCM na jumuiya zake kuanzia ngazi ya mashina mpaka wilaya.
Tambua pia uwepo wa viongozi wetu wa kata ambao ni wajumbe wangu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wa kata zote 20 za wilaya yetu ya Kinondoni. Ndugu mgeni rasmi, mkutano wetu wa leo kama alivyosema katibu wetu ni sawasawa na mkutano wa majumuisho, mkutano ambao tumekutana hapa pamoja kuja kuelezana ajenda zetu za mwisho kuelekea kwenye zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka huu 2024. Ndugu mgeni rasmi, wilaya ya Kinondoni ndio hii, tumeita imeitika. Kama kuna watu wanasema Kinondoni haiko vizuri ni wao, sio Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni.
Sisi Kinondoni tuko salama, tunakuhakikishia pamoja na changamoto zote, lakini mitaa yetu 106 ya wilaya ya Kinondoni tutashinda. Mimi na jeshi hili tumejipanga vizuri, katibu mwenezi. Ukikaa kule makao makuu usipate shida. Tunaomba sana mtuamini, tuko sawasawa, hatuna mgogoro wala hatuna vipingamizi. Yapo maneno yanasemwa Kinondoni haijatulia, sio kweli, tunakuthibitishia. Sisi tutadili na watu wote wasiofuata katiba na kanuni za chama hiki. Kwa hiyo mwenye kiongozi wetu, kama wapo watu wachache wanaoleta maneno majungu, wakataeni. Kinondoni tuko salama, na kupitia mkutano huu mwenyewe unathibitisha. Kinondoni oye! Da oye! Dr. Samia! Dr. Samia! Uchaguzi wa serikali za mitaa, iwe jua iwe mvua, CCM Kinondoni ushindi lazima. Ndugu rasmi, mkutano huu ni wako, tumekuitia wewe. Wilaya ya Kinondoni tuna mshikamano mkubwa sana. Tuna mshikamano na Mheshimiwa DC wetu ndugu yetu Saad Ahmed Mtambule yule pale, tunashirikiana naye kwa kila hali. Tuna mshikamano mkubwa na halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni inayoongozwa na ndugu yetu Songoro Hamisi Mnyonge, huyu hapa. Na kwa kukuthibitishia hilo, ndugu yetu katibu mwenezi, mwana Kinondoni mwenzetu, mkutano huu maandalizi yote unayoyaona yamefanywa kwa ushirikiano mkubwa na mstahiki meya wetu na mkuu wetu wa wilaya. Tunakuthibitishia wajumbe hawa wakitoka hapa nauli ya kurudia wanayo,
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
na tunakuhakikishia katibu wetu mwenezi, tunayo mikakati mingi kama alivyosema katibu wangu, tunayo mikakati ya dhahiri, tunayo mikakati ya siri, lakini tunakuthibitishia Kinondoni ni kijani, Kinondoni iko salama. Umeona, umepita kote, umekuna bendera. Ni kazi yetu Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni, kazi iliyoratibiwa na katibu wetu Comrade Jacob Siai na katibu wetu wa siasa na uenezi Comrade Lilian Rwebangila Mkotani, kwa ushirikiano mkubwa na wajumbe wangu wa kamati ya siasa. Naomba wajumbe wote wa kamati ya siasa msimame. Comrade Kaeni. Comrade, tunakuhakikishia mimi na wajumbe hawa tumepokea maelekezo yako. Ulituelekeza tutende haki, tunakuthibitishia tutatenda haki kwenye uchaguzi huu unaokuja. Hatutamuonea mtu. Nataka nikuthibitishie, hakuna mtu atapanga mtu kwenye wilaya ya Kinondoni. Wanachama watakaotuletea watu ndio watawaletea wananchi. Tunaamini tukiwaachia wanachama wetu wafanye kazi ile, uchaguzi utakuwa mwepesi. Kwa hiyo tunakuthibitishia, na wewe mwenyewe ulisema hutaniagiza. Sasa mimi na wewe ni marafiki. Ulisema kwenye mkutano hutaniletea kimemo, na niwaombe wengine. Katibu wetu mwenezi amesema hataleta kimemo, na nyie msilete vimemo. Tuache wana Kinondoni waamue kwa maslahi ya Kinondoni. CCM oye! Samia oye! Na tunakuhakikishia mgeni rasmi, Kinondoni hatuna sababu ya kushindwa kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Miradi mingi kwenye wilaya yetu imetekelezwa na inaendelea kutekelezwa, hivyo hatuna sababu ya kushindwa. Kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika. Dr. Samia oye! Dr. Samia!
Samia. Ndugu mgeni rasmi, mkutano huu ni wako na mimi nilikufungulia njia. Sasa nimkaribishe kiongozi wetu wa